Zaidi. Maeneo ya Taita Taveta hali vipi na je, wakazi wanasema nini?
Shukrani sana Paul Kirobi kutoka studioni. Leo kwenye mada yetu kuhusu fursa za uwekezaji kwenye kaunti, tumeweza kuzungumza na baadhi ya vijana kusikia kauli zao kuhusiana na swala hili zima, nini kinaweza fanyika ili kuwezesha uwekezaji zaidi kwenye serikali za kaunti.
Kwa jina rasmi ni Mshirafu Joseph Mwashuma Nyambu kutoka Mwandamgange. Mimi ni kiongozi. Kwanza kabisa ningependa tu kutoa mchango wangu wa kimawazo wa mambo ya uwekezaji na kuhusu na sera gani ambazo zinahitajika kwa wawekezaji. Kwanza kabisa tunafaa tuwe na sera rafiki. Jambo la pili, tunafaa kuangalia mambo ya ada ama kodi, especially kwa wawekezaji wale wapya na wale wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza pakubwa. I think jambo lingine la muhimu ni mambo na kuangalia kwamba ardhi zetu hazina changamoto, kwa sababu mfano unaweza patia mwekezaji ardhi lakini imsumbue na changamoto labda za lease na title deeds.
Yeah, hiyo inamaanisha kwamba ni baadhi ya changamoto ambazo zinakumba pengine zinazokumba ama zinazowazuia wawekezaji kuweza kuwekeza kwenye kaunti, na pengine suluhu inaweza kuwa gani?
Suluhu ni kwamba nimesema kwamba ni muhimu kwamba kaunti yetu ikuje na vigezo vya kuhakikishia kwamba watu wetu ambao wanakuja kuwekeza, mfano kama ni hiyo title deeds na mambo ya lease, processes zimefuatwa na zikamalizwa, kwa sababu mfano kama mimi kama mwekezaji naweza patiwa mahali nipatumie aidha kwa kufanya kilimo, kwa kufanya utalii na mambo kama hayo, ama kama ni mining. Lakini kama land kama hiyo itakuwa labda iko na changamoto, cha msingi ni kwamba county government inafaa ikuje na tasemaje, na miundo misingi ama na mipango ya kuhakikisha kwamba mambo kama haya yametatuliwa na yamewekwa sawa. Then jambo lingine ambalo ni la muhimu ni mambo ya miundo misingi. Ukiangalia kaunti yetu, mfano barabara, stima, maji, tuko nyuma sana, na mwekezaji yote hizo ndo vitu zinamattract akuje kuwekeza katika kaunti yetu. Kwa hivyo hizo ndo vitu mimi naweza himiza kaunti yetu, especially mambo na hii last mile connectivity ambayo inahusiana na wajumbe wetu ama wabunge, wahakikishe kwamba hilo swala wamelisukuma, sababu mfano mtu anataka kuwekeza Kishushe na labda hakuna stima, mtu anataka kuwekeza Kishushe labda hakuna maji, wajua pia ina discourage wawekezaji.
Na pengine tukiangazia kwamba kwenye kaunti yetu ya Taita Taveta baadhi ya rasilimali ambazo tuko nazo ni kama vile masuala ya ardhi ulivyosema, masuala ya madini, na pengine kaunti kama hii ambayo inaweza kutumia vipi rasilimali zake ili kuhakikisha swala kama vile kilimo na utalii hata na madini pia inavutia wawekezaji kwenye kaunti.
Kwa kifupi mimi kitu naweza sema ni hivi. Taita Taveta is a very blessed county. Tukiangalia in terms of madini, in terms of milima na mambo kama hayo. Na mimi kitu naweza sema ni kwamba we must have either ni friendly policies ama ni policies ambazo zitakuwa zinakaribisha watu. Tukiangalia mfano kama tuko na hili swala letu ambalo nimekuwa nikilizungumzia kwa muda mrefu, swala la Vuria. Ni swala ambalo ukiangalia ni mlima ambayo inafaa itufaidi sisi. In one way or the other, terms ambazo zilitumika kile kipindi kufanya hiyo ama makubaliano ambayo yaliyoko labda na county council ya kitambo. Haya ni mambo ambayo sasa hii kaunti yetu inafaa ya revisit na itoe motisha especially kwa kukaribisha watu ambao ni wawekezaji na pia kuhakikisha kwamba they are not extorting hawa investors. Hiyo tu.
Na ndio baadhi ya maoni kutoka kaunti hii ya Taita Taveta. Naregesha kwako studioni Paul Kirobi kuendelea na mjadala wetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Kirobi.
Naam, asante sana Julius Mariki kwa kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti hiyo ya Taita Taveta. Hacha turejee hapa studioni.